Naam, shukran sana Yvonne Kemuma kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga hii leo amewanyoshea wabunge kidole cha lawama kwa kile alichokitaja kuwa jaribio la kunyakua madaraka kunradhi na kukiuka katiba. Kwa mujibu wa Odinga, wabunge wanapania kujinyakulia mamlaka ya kuamua mgawanyo wa mapato ya kaunti kupitia mswada wa marekebisho ya mgawanyo wa mapato wa mwaka 2024 uliowasilishwa bungeni na kudhaminiwa na mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro. Akizungumza wakati wa taarifa kwa wanahabari katika ofisi yake ya Capitol Hill jijini Nairobi, Odinga alikosoa mapendekezo ya wabunge ya shilingi bilioni 380 kwa kaunti, akibainisha kuwa ni kinyume na shilingi bilioni 400 zilizoainishwa kwenye sheria ya mgawanyo wa fedha ambayo inatumika kwa sasa.
A major standoff is currently underway in the country, pitting our two houses of parliament, the National Assembly and the Senate, against each other. On the surface, this standoff is about the Division of Revenue Amendment Bill 2024. The hidden reality, however, is that this standoff is about a power grab and an assault on the Constitution that members of the National Assembly want to execute, and which will amount to a cruel betrayal of the people and an overhaul of our structure of governance. Members of the National Assembly are now attempting to determine the amount of money counties get despite the clear constitutional provisions on the revenue sharing. The members of the National Assembly are also scheming to dip their fingers into more executive projects like road maintenance levy fund at the national constituency level, in addition to the National Government Constituency Development Fund and the National Government Affirmative Action Fund.